Tunakutana na yeye. Na wale ambao ni waamini Kristo wa Katoliki, there is only one power we have in the Catholic Church, the Eucharist. That's why, for example, leo tabernacle hii ikiondolewa, hii kanisa inafungwa. The presence of the Blessed Sacrament ndio inafanyaka Father akae kwa parish. Na hata Father mpya anapatiagwa nini? Kifunguo ya tabernacle, sababu hapo ndipo nguvu ya kanisa Katoliki ipo. Na leo nawashawishi, tengenezeni urafiki na Yesu. In every mass we have Jesus with us. Na hii ndiyo maana tunafundishwa kalenda yetu Katoliki, Yesu yuko mara nne. Wakati Wakristo wamekutana kama saa hii, Yesu yuko. Katika neno lake tulianza nalo, Yesu yuko. Katika ishara ya padre, Yesu yuko kwa njia ya kipekee wakati wa Ekaristi. Na ndio mjue ni kweli. 2 weeks ago, what happened in Burundi? 2 weeks ago, mtu alikuja kanisa akapokea Yesu, badala ya kumkula akambeba. Alikuwa akipeleka wapi sijui, lakini kabla misa haijaisha, Yesu alikuwa tayari ameanza. Are we there? So you heard that story? Yes. Why? Because it is really personal. It is really personal. So leo nataka kutaja tu four miracles zenye zimefanyika kwa kanisa Katoliki kwa misa. Ya kwanza, huyu mama alikuja na mtoto aliyezaliwa hajaitembea. Na huyu mama imani yake ikafika kilele, akasema, ikiwa Yesu huwa anakuja na kugeuza mkate na divai, sasa mimi nitapeleka huyu. That is true faith. Akakuja na yeye, amembeba na uteo, akakuja akaweka chini ya altari. Mungu ni mwema. Alafu akarudi akaketi. Na unajua Mungu akitaka kufanya jambo, hata hakuwa ya Katoliki hataki uone. Alipoweka, akarudi kuketi kuomba, akasahau. Wakati alikumbuka, akakumbuka alikuja na mtoto, kuamka, anaona, unajua altari haistahili kuwa covered, inastahili kuwa free hapa. Kuamka kuangalia, mtoto hakuna. Na sababu alikuwa amekaa kiti ya tatu ya nne, ndio aonage vizuri, aangalie. Wakati aliamka na kuangalia, mtoto haoni. Na sasa hawezi sema nduru kwa misa. Kwa hivyo aliamka, akainama, akakuja mpaka mbele kama mtu anatoa heshima, si heshima, anakuja kuqualify. Akaona kweli hakuna mtoto, na sababu hawezi fanya nduru kwa kanisa, akaenda kuisemea nje. Kufika nje ni nini anapata?
Mtoto
Mtoto yule wake kiwete anaruka na watoto wengine publican. Amepona. God is good. Yuko mzima. What happened? Faith.
Faith.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, this is documented, you can go and read. Huyu ni hizi zingine zote mbili ni za Father. Kwa hivyo hii maneno isitoke hapa. Sababu najua hii Father anafanya misa, lakini hata yeye anatafuta wokovu. Are we there? We are all striving for salvation. Lakini akishika Yesu anauliza, na kweli huyu ni Yesu? Na Mungu akangoja, akangoja mpaka siku moja akiwa kwa misa, wakati tu ameinua hivi, ikaanza kutiririka damu, na Wakristo wako kanisa, ni wakati wa konsekrasi, na iko tu. Kama wewe ungekuwa Father, ungefanya nini? Hauwezi wewe hapo utokee huko nyuma. Utaambia Wakristo nini? Si ni uhubirie?
Inavurumiwa na kanisa Katoliki. Kwenda kupima ile damu ni ya mtu halisi na iko na tishu ya human person. Ya wapi? Ya roho. The Eucharist ni tishu za roho. Blood group AB. Kwa huko AB mko damu moja na Yesu. Are we there? It is documented. I think that was documented in 1970. It is there. It was a real miracle, the presence of Jesus. Hii ni kumaanisha unapopokea ama unapoenda adoration, unakutana na mtu ambaye ako hapa, anakuelewa na anajua yale unapitia, na ndio leo anatuambia ukimwamini, unaamini yule aliyekuumba, ukimlilia Mungu ni mwema. Ya mwisho.